Msimu huu wa siasa umekuwa ni msimu wa mastaa ambao walitofautiana ama kugombana, kupatana ama kupatanishwa. Unakumbuka ilianza kwa Wema Sepetu na Kajala ambao wao walikuwa na bifu ya muda mrefu sana. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia wote wakipostiana, Kajala akishare picha ya Wema Sepetu na Wema akishare picha ya Kajala kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama haitoshi, kuna video ambayo ilikuwa inasambaa ikionyesha wakiwa pamoja wamekumbatiana. So urafiki umerudi tena na yale masuala ya maugomvi yote yameisha. Sasa imekuwa ni zamu ya TessyChocolate na IRENE UWOYA ambao unafahamu kwa wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna hizo tetesi za kwamba wana utofauti ama hawana maelewano mazuri. Na wameshafanya interview wote wakaongea, kila mmoja ameongea kwa upande wake. Sasa TessyChocolate leo amemposti IRENE UWOYA kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapo kama unavyomtazama Irene akiwa amevaa hizo sare za Chama cha Mapinduzi CCM. Alafu kwenye caption akaandika, kuna mambo mengine bwana, sio lazima tutumie nguvu, maana tayari anajieleza. Mwenye macho haambiwi tazama. Ndani ya miaka 5 tumejionea, sasa tunasema tunataka mitano tena. Nani mwingine kama sio Tingatinga, au sio? So ameandika hivyo na kuweka hiyo picha ya IRENE UWOYA. Baada ya hapo nimeona comments za mastaa wengi. Kuna Steve Nyerere ambaye ameandika, safi binti yangu, naamini umekuwa sasa, akacheka. Ni mimi nimeona peke yangu ama? So Steve anaandika hivi kwa sababu anafahamu kilichokuwa kinaendelea kati yake na IRENE UWOYA kuhusiana na haya masuala ya beef yao. Anyway, it's all good kwa sasa hivi kuona kwamba mambo yanaisha na wote wanarejea kwenye maisha ya kawaida. Haya maugomvi yamekuwa kama haya make sense hivi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni yanawapunguzia na sio kuwaongezea.
Wewe unatamani tukiacha tunafahamu sasa hivi Wema na Kajala mambo yamekuwa sawa. Leo pia tumeona Tessy na Uwoya mambo pia sio mabaya. Unatamani masta gani ambao wana vita ya chui na paka wawe sawa?
Mastani, siwezi nikasema wengi kwa sababu unajua kuna bifu zingine ni tetesi. Wao wenyewe ukikaa ukiwauliza watakwambia sisi hatuna ugomvi wowote, tuko sawa. Unanielewa? Lakini maisha ama lifestyle ambayo wanaionyesha na haya yanaendelea mtandaoni yanaashiria kwamba ama yanazungumzwa kwa namna ya kwamba hakuna usawa ambao upo. So siwezi nikasema nataja moja kwa moja kwamba ni nani na nani nataka wapatane kwa sababu hawajathibitisha kwamba wana ugomvi. Hata hii issue ya IRENE UWOYA na Tessy, wote wamehojiwa kwa upande wao, kila mmoja unaona anamkwepa mwenzie, lakini kiukweli ukweli ukiangalia unaona kabisa kama kuna namna fulani hivi ya mapishano, hakuna maelewano ambayo yapo, au vipi?
Mambo yako sawa. Lakini mimi nimeangalia nikaona kwamba mastaa wa kike mara nyingi ni rahisi kusameana hata mtandaoni, yani wanapostiana nini, lakini kwa mastaa wa kiume ambao mtaa unahisi wapo sawa, ni ngumu sana mtu kumposti labda adui yake, kuweka bwana tuko sawa, labda tu inaisha kimya kimya tu mtaani, umeona, lakini mtandaoni ni ngumu sana kuweza kuona. Ila kwa mastaa wa kike imekuwa tofauti kidogo, wao wanapostiana kabisa, inapendeza.
Yeah. Of course ni kitu kizuri sana, na kuna siku nilisema hapa matukio yanafanya watu ama migogoro mingi imalizike. Kwa sababu ukiangalia kilichowakutanisha hapa ni masuala ya kisiasa zaidi. Isingekuwa hivyo pengine kungekuwa kuna ugumu wa wao kuonana na kuzungumza na vitu vingine. So kama wanafanya kitu kimoja, kuna ulazima wa wao kwanza kumaliza tofauti zao, wasuluhishe, wamalizane, wawe sawa, ndo waweze kukijenga ama kukifanya kile kitu ambacho wanataka kushirikiana. So kwa hiki ambacho Tessy amekiandika hapo, unafahamu mastaa hawa wote kwa maana ya Tessy, IRENE UWOYA, wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Ingekuwa ni ngumu sana kukutana na kufanya kazi za chama kama wana ugomvi, unanipata? So wameona ni jambo la msingi kumaliza kwanza tofauti zao. Na ukipita hata kwenye page ya Steve Nyerere anasema kwanza mambo mengine baadaye. Sasa hivi wamalize kwanza mambo ya uchaguzi, kama ugomvi wao uendelee huko baadaye. So ni kitu kizuri kwa kuwa sidhani kama kuna mtu anafurahia watu wakigombana. Anyway, wana mtazamo gani kuhusiana na hili la TessyChocolate na IRENE UWOYA? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.